Unalia nini? Kama huwezi kuongea, kusema kinachokuliza, piga reverse, rudi kwako.
Bana mwanamke mwingine. Bana kunifanyia hivi mimi mama.
Jamani mwanangu, ndio kinakuacha ulie.
Mamangu nampigia simu hapokei. Jana nimempigia akapokea, hatukumaliza maongezi tu kakata simu.
Mke wake ana mashaka naye kama vile mume wake haipo mzima.
Sasa mtu kama anaumwa anakuwa anaishiwa nguvu asipikula.
Jali kwanza afya ya shemeji, baada ya hapo hizi kazi zipo.
Oh, unazungumza ule msichana aliyemkuta hapa mchana?
Anaweza akakufaa kwa ajili hata maadili yake hapa kijijini sijasikia mambo mabovu mabovu.
Amenikamata penzini, kwake sisemi sihemi.
Mama Kijacho, Mama Kijacho, Mama Kijacho, Mama Kija.
Mama, mimi sitaki kuendelea kukaa tena hapa. Namfuata mume wangu alipo.
Lakini mwanangu, mbona unachukua maamuzi ya haraka hivyo? Nimekuambia mume wako nitaongea naye na atakuja siku za karibuni. Au jamani mnataka kuniua mimi na pressure?
Hapana mama wangu. Siwezi kumpoteza kabisa mume wangu. Bado nampenda sana. Kwa nini nikatie simu na kunizimia lakini?
Linda, hebu rudi nyumbani kwanza tukaongee. Rudi mwanangu.
Rafiki yangu, kama ambavyo nilikuahidi kwamba nitakuja tuongee.
Sawa, nakusikiliza. Maana kwa sasa sina akili hata moja. Kichwa changu kimevurugika, yani sielewi.
Mimi nimekuja na wazo. Nitoke hapa mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka kwa yule binti. Uende ukamkanye kwamba aache kutembea na mume wako.
Salome, hasa tunaendaje bila ushahidi? Eh? Yaani tunaenda pale hatuna ushahidi wote mkononi. Akitukatalia je?
Hivi ushahidi gani ambao unautaka wewe? Ha? Ushahidi gani? Wewe umemshuhudia kwa macho yako mawili. Pia na mimi nimemshuhudia vile vile. Sasa unataka ushahidi gani? Uendende. Hebu acha uoga. Sawa?
Haya sawa. Nakusikiliza wewe mama mipango. Nina neno tena mimi. Maana kichwani sasa hivi hakuna kitu hata kimoja. Kwa hiyo wewe ndo utamaliza. Sawa, nimekuelewa.
Ah, fanya tuondoke.
Twende na nini tena? Labda nikafunge mlango wangu chumbani, hamna chakula.
Haya. Fanya chap chap twende.
Ah, sijali.
Linda, mbona unalia? Tatizo nini?
Benson, kwa sasa sina mahusiano mazuri kabisa na mume wangu.
Imetokea nini tena?
Yaani hata sielewi. Maana nikimpigia simu zangu hashiki na hata message yani.
Kwanza pole kwa hilo. Lakini wewe wala usione wasiwasi katika jambo hili. Mimi nitalimaliza tu. Sawa? Wewe nyamaza kulia. Nisikie Linda. Wewe utakachofanya utanipa tu namba yake, mimi nitampigia. Kila kitu kitakaa sawa. Nielewa? Wewe ondoa shaka tu. Utanipa namba zake, nitampigia tu. Jambo hili litaisha tu. Sawa?
Na wa sasa ndio mkiambiwa mnavyotaka wenyewe ndio mnavyokubali. Mkiambiwa mambo ya zamani yamepitwa na wakati, haya yamepitwa na wakati, tumegeuza kichwa kutembelea miguu ikawa juu, tunatembea kama kawaida.
Lakini bibi, hawa wa zamani pia hao ndo walikuwa wanyanyasaji. Kwa sababu ndo walikuwa wanasema mtoto wa kike sijui mwiko kula miguu ya kuku, mapaja, mara yeye anatakiwa kula papatilo tu. Haya, hivyo vitu vilikuwa na madhara gani bibi? Kama sio uonevu. Walikuwa sawa hao?
Yale ni kuwatishia tu, wawe na heshima. Sababu wenyewe watakula na mtu mkubwa, lakini wakiruhusu tu moja kwa moja aje hii, yeye pengine ndo ataanza tu kuchukua ile nyama kubwa lenye
Za asubuhi.
mzuri sana.
Salama, shikamoo.
Mara
Baba. Karibu.
Asante. Bibi jana aliniambia asubuhi nikupitie nikakuonyesha kisima cha kuchota maji.
Kisima cha maji kile pale.
kile pale unaokijua wewe kimekauka, po kingine mbele,
Kwa hiyo ina maana kiko mbali zaidi ya pale ninapofahamu, ni bondeni kabisa huko.
sio mbali sana, ipo tu.
Sasa mke wangu, mbona unafanya mambo pasipo kuchunguza wala kufikiria kwanza? Rudisha mabegi ndani hayo.
He, naomba uniache.
Sasa mke wangu, naomba unisikilize kwanza kidogo.
Naomba unipishe. Baba Neema, naomba unipishe. Naomba unipishe, sitaji kusikiliza. Nenda kwa mwanamke wako huyo.
Lakini
Hebu niache. Nakupiga na sufuria wewe. Wewe usije ukanizoea. Umenisikia eh?
sasa mke wangu, mambo haya kweli unanifanyia haya? Rudisha mabegi ndani bwana, tuongee.
Nenda huko, sitaki kusikia habari ya mke wangu mimi hapa. Nenda kwa mwanamke wako anayokufanya wewe usijali familia yako.
Sasa mwanamke gani?
Naomba unipishe. Na wewe nisaidie. Unaniangalia tu.
Yaani huyu mwanamke huyu, yaani mimi ninaona kama ngaweje. Yaani na mimi kama liwelo, sijui ananionaje yani. Wananiona kama mimi lisefu. Sasa hapo ndo nini mimi?
Hakika wewe ni binti mzuri sana, una sura yenye kuvutia, misiri ya majani ya roho kwenye bustani ya kuvutia pia. Moyo wangu umeshawishika sana kwako na sijui kwa nini najizuia. Irene, nakupenda na sikubali ipotee nafasi hii nishindwe kukupata. Ah, sura yako, matendo yako, vyote vinalingana. Nitakupata tu.
Yusan. Yusan. Yusan.
Naam.
Nimemaliza kujaza maji.
Asante sana. Pole pia kukusumbua.
Asante, lakini kuchota maji kwa sisi wanawake wa vijijini tumeshazoea, maana ni moja kati ya majukumu yetu pia.
Ni sawa, mimi nalifahamu hilo, lakini haipaswi mimi kukupa pole.
Inapaswa, na ndio maana nimeitikia asante, japo ni moja ya jukumu langu.
Irene,
Abe.
samahani pia. Jioni na mazungumzo naye kama hautojali.
Sawa. Ya, niandikishe tu.
Wacha nikusaidie.
Hapana.
Jamani, vipi mbona na mabegi?
Mama, mimi nisharudi nyumbani.
Unarudije nyumbani kama mwizi hivyo? Haya, na huyo mumeo yuko wapi?
Mama, mimi yule mwanaume nishamchoka. Na hapa ninavyokuambia, sihitaji ushauri wa mtu yoyote kuhusu kurudi kwake.
Mama, yaani leo tumetoka nyumbani na Anita kwamba tunaenda kumkanya yule mwanamke aache kutembea na Baba Neema. Cha kushangaza tunafika pale, tunamkuta yule mwanamke yuko na Baba Neema tena wanashikana kimahaba.
Eti nini wewe? Yaani kaamua sasa hivi kufanya hadharani kweupe, watoto waone, wakubwa, wazee, vijana wanye ambao akili hawana, yaani kweupe kaamua. Sikiliza, ingiza mabegi ndani. Huyo mimi nitacheza naye ngoma, iwe singeli, iwe dogori, iwe mdundiko, iwe kibao kati, mwanzo mwisho. Ingiza mabegi ndani, kudadadeki zako. Hebu ingiza hapo, lete hizo buti hapo. Ah, kudadadeki kaingia kwenye mtumbwi wa Bimwengo, Baba Neema kaingia kayakanyaga kudadadeki. Mwanangu mimi unamdhalilisha, unamchezea vitu vya kudadadeki. Lete buti hizo haraka Anita.
Bibi,
Aha.
mimi naona binti huyu ananifaa kabisa. Niko tayari kuishi naye.
Hivyo ndio nilivyokuwa nataka. Maana yake wanawake wa mjini hawajui hata muhimu wa kuishi na mwanamume. Mjukuu wangu huyu uliompata atakufaa, na akafundwa akafundika.
Hata hivyo bibi, mimi nakuunga mkono tu. Kwanza binti aonekane mpole, mstaarabu na anaijua hata thamani ya mwanaume. Na kitu kingine kikubwa kwake, Anajua hata majukumu yake.
Changamoto za maisha zinani.
Halo mama.
Hamjambo huko?
Salama, shikamoo mama.
Marhaba.
Mnaendeleaje huko?
Ah, huku sio kwema. Mkeo tangu jana hajakula na leo ni kulia tu.
Mama, huyo hana njaa. Na kama angekuwa na njaa, nina imani angekula tu.
Unasemaje wewe?
Nahisi kabisa hana njaa, kwa sababu angekuwa na njaa angekula.
Tambua mkeo amebeba kiumbe chako. Eh? Hebu mpigie simu haraka ajue uko pamoja naye.
Sawa, nitafanya hivyo.
Mama yako kwani alikuwa akisema nini?
Mama hana cha kunambia. Zaidi ananiambia nimpokelee Linda simu.
Ndo muhimu wa mwanamume sasa anaujua.
Si ndo hapo bibi? Afu cha ajabu mama anazungumza eti toka jana usiku wa jana. Mama angemjua Linda ni mwigizaji mzuri, sidhani kama angemfuatisha. Iko siku atakuwa pamoja na mimi.
Fanya mpango huyu umuoe, ila huyo wa mjini akili nkae sawa.
Bibi, hadi sasa hivi mimi niko pamoja na wewe. Niko tayari kabisa kumuoa huyu mwanamke.
Swala la kumuoa niachie mimi.
Sawa bibi, mimi nafurahi kwa kuniunga mkono.
Oa vipi? Bora kioboy afu sielewi.
Nimerudi nyumbani.
Umeona kioboy au sio? Umerudi vipi yani? Afu umerudi kwa mpango gani?
Nimerudi. Nimeona Banema amenisaliti, nikaamua nirudi nyumbani.
Oh baba, katokilitiva sio? Yaani huyu hapa kayatimba. Alikomba lift kwa gari ya jeshi. Sasa kaka vibaya, bangi imedondoka chini. Wajomba wameiona?
Wameiona.
Wameiona?
Wameiona.
Wajua kinachofuatia hapo nini? Kwa hiyo kinachofuatia hapo, jomba achague mawili. Kwenda mwenyewe depo au kushuka. Umeelewa hiyo? Lakini sio kesi. Hii kesi imefika mahakamani.
Ndio.
Sasa hii kesi imefika mahakamani.
Mahakamani.
Koja kufanya hapo. Poti la ibaridi. Kesi imekwisha?
Imekwisha.
Kesi imekwisha?
Imekwisha.
Imekwisha?
Imekwisha.
Unaelewa? Sawa.
Mama, shikamoo.
Wewe una mama hapa? Wewe una mama hapa? Alafu wewe unajua tumbo mimi sikupendi. Wewe kilichokuleta hapa kitu gani? Hivi mtu akikwambia kupende wewe unataka akwambieje? Mimi sikuhitaji kukuona hapa nyumbani kwangu. Kwa nini wewe unalazimisha watu wakupende tumbo wewe? Nitakuharibia nyamtumbo.
Ehe, umefuta nini kwetu? Eh? Haya, naomba uondoke. Ondoka.
Lakini mke wangu mimi nimekuja tu tuzungumuze kidogo.
Uzungumze na nani?
Tumalize tofauti zetu hizi.
Hey, sihitaji kuongea na wewe. Sihitaji kuzungumza na wewe. Sihitaji kufanya chochote na wewe sasa hivi. Umenielewa? Sihitaji kujadili kitu chochote na wewe. Naomba uondoke.
Sasa mimi mtoto yule nitaleaje peke yangu?
Wewe, hiyo habari ya mtoto imetokea wapi? Wewe ulipokuja kumchukua mwanangu hapa ulimkuta na mtoto? Alafu ujiangalie. Huyo mtoto utajua wewe na familia yako na mama yako. Mwanangu karudi hapa na sihitaji kukuona. Sikiliza, nikihesabu mpaka tatu nisikuone. Nafumba macho nikifumbua nisikuone na mtumbo. 1, 2, 3. Bado upo?
Sasa mimi nitatokaje hapa na mke wangu yuko hapa?
Nisubiri.
Wala mimi sitoki. Yaani mimi wala siendi kokote kule. Nitatokaje sasa?
Utatoka wewe.
Aniambia kwamba anahitaji niolewe na mjukuu wake.
Kwa nini unataka mwanaume wa mtu?
Wala mimi simpendi. Na wala sipo na mahusiano naye na yule dada.
Mbona mtihani?
Sina ushauri mwingine zaidi ya huo.
Lakini mimi sioni kama kuna sababu yoyote ile yeye asilifahamu hili.
Usitumie hasira. Hata mama yako akilijua hili jambo halitokuwa.
Ndoko ndoko ko uganga ulikwa. Nyama chengedere kutereka wejaeka. Mama oh oye mama we.
Kilicho kwako cha thamani kwangu, sitokushusha thamani, nishajifunga moyoni. Tulivyotenda tenda tendo, mimba yako ni upendo, nuru yetu ndo mwendo pendo. Sikujua kama kupata kwa mimba kwako iwe sababu ya shida kwangu. Malalio unitaki na mapungufu, eti jirani ndo mkamilifu. Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida. Nikisema neno harufu yangu kwako inaleta mzozo. Makijacho, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija. Inanuma sana roho yangu nikiona mukikumbatiana, wakati huyu ni wa kwangu na kilicho ndani ni cha kwangu.